Urusi pale nilikuwa kidnapped, nilitekwa nyara na Warusi wakidai niwape milioni 1.5 za dola za Kimarekani. Kosa nililolifanya ni kwamba niliwauliza niwape dola milioni 1.5, mmenifanyia kazi gani? Nikifikiri labda wafanyakazi wa kwenye kampuni yangu huko labda wamefanya kazi hawajalipwa. Baadaye nikaleni kwamba nikajifunza kwamba kumbe nimetumbukia sio kwa watu wazuri. Baada ya kujibiwa kwa ngumi kali yenye uhakika na wamevaa mavyuma huku kwenye mikono, kagongwa kichwani, damu zikaanza kuvuja, nikaelewa kwamba hapa nimeingia sio penyewe. Ikabidi wanieleweshe, lakini wakanielewesha tu kwamba wewe kwa kawaida, kwanza niseme kwamba kwa kawaida Warusi mtu mweusi wanamuita nyani, wao weupe ndio binadamu. Wakaniambia kwamba wewe nyani una fedha, wakati mimi mwanangu analala na njaa, mimi binadamu mwanangu analala na njaa. Ndo nikawa nimeelewa kwamba kwa uhakika nimeingia sio penyewe. Tupe sisi milioni 1.5 tu tunakuachia. Lakini nawafahamu hao watu, mtu akimteka nyara hawamwachii. Ukiwapa hela, ukiwapa fedha, ukimaliza kuwapa wanakuua ili kufuta ushahidi. Usipowapa fedha pia watakuua tu ili kufuta ushahidi hivyo hivyo, kwa sababu utaenda kusema unataka kwenda kwamba yaliyokupata ni yapi. Kwa hiyo mimi nilikwisha fahamu kwamba I'm more dead than alive. Okay, ngoja nife kwa sababu nikiwapa nakufa, nisipowapa nakufa. Ngoja nife, lakini na wenyewe wasipate fedha. Sikuwapa fedha. Lakini kwa sababu nimekaa nao watu miaka mingi, I kept friendship, a friendly relation now. Huo urafiki kati ya mimi na wao, wakiwa na matumaini ya kwamba endapo benki yangu itarelease fedha kwao watapata, mimi sina kipingamizi, basi watakuwa wamefanikisha lengo lao. Sasa ndipo yalipoingia mateso ya kuwa, unaona hiki kidole? Hiki kidole niliambiwa weka kwenye tofali kama hapa. Wakaanza kuponda ponda na nyundo. Ya bwana, sisi hatutaki utanileta fedha bwana. Usipoleta fedha tutakuua reja reja. Pole pole tutakuua mpaka utakufa. Wameponda ponda kidole hiki mpaka kikawa nyama na mfupa, hakuna tofauti. Na hakuna kupiga kelele. Ukipiga kelele unakula ngumi yenye uhakika. Unaona hili sikio lilivyoharibika? Ni tofauti na hili hapa. Hili lizima na hili limeharibika, limeharibika kwa ngumi. Yes. Ilikuwa upande huu nilikuwa nimekaa kwenye ukuta, kwa hiyo huku ilikuwa sio accessible. Anayekuja mwenye ngumi napata upande huu pigo mpaka sikio likaharibika kwa ngumi. Limeenda kuponea hospitalini. Kulikuwa na zoezi linaloitwa zoezi la vunja mbavu. Unafungwa mikono namna hii na miguu. Mmoja na kuinterrogate yuko kushoto, mwingine kwa kulia. Wakati wa upande mmoja na kuuliza, huyu huko anakula buti, anakulima buti kwenye mbavu, akikuuliza akikwambia sema. Haya. Hilo zoezi, kwa zoezi hilo la vunja mbavu nilivunjika mbavu huku tatu, huku mbili. Lakini bahati nzuri nilibaki hai. Hivi vidole vya huku ndivyo ambavyo vilikatwa siku ya mwisho. Kesho yake nikafanikiwa kutoroka. Walipoponda ponda huku nikaona watu wanataka fedha, labda kweli labda wataniachia huru, ingawaje ninafahamu kwamba wataniua. Walipoendelea na huku wakanikata. Hizi bahati nzuri huku walikata. Hiyo kukata sikuisikia maumivu kama ya kupondwa pondwa huku. Walipokata huku nikafahamu Hawa watu wako serious. Na siku hiyo tukawa tumekubaliana kwamba waende wakacheki hizo fedha kama zimeingia kule walikotaka ziingie. Wameenda, walikuwa watano jumla, wanne wakaondoka, nikabaki na mmoja. Sasa huyo mmoja amechoka, alikuwa ananifunga huku waya negative, huku anaingiza positive, alafu anaingiza kwenye socket ya umeme. Umeme ukinitikisa wanaangua kicheko, linyani linatikiswa na umeme. Aya, usiku kucha amefanya huo mchezo, amechoka. Kwa hiyo alipobaki peke yake akaniingiza kwenye pipa ambalo nilikuwa naingizwa mara kwa mara. Amecheki akaona kwamba amefunga, lakini nilikwisha lizoea hilo pipa, nikalifahamu jinsi ambavyo naweza nikalitegua lisifunge kama anavyotaka yeye. Kwa hiyo nikawa nimeweka mguu, nifahamu ukiweka mguu pahala fulani halifungi. Nikaweka mguu, akacheki akaona limefunga, akaenda kupumzika. Hiyo pumzika yenyewe anahitaji anywe vodka kwanza. Kanywa vodka ambayo ni imekuja kama maji. Mtu anapokunywa maji utasikia anavomeza hata kama uko kwenye pipa. Nikafahamu kwamba huyu yupo kwenye vodka sasa hivi. Na baadaye ile makaratasi karatasi pale nikafahamu sasa waliweka pembeni. Sikumwangalia alipokuwa amelala kwa sababu nilikwisha pewa taarifa na wanaojua sayansi zaidi kwamba mtu aliyelala ukimwangalia namna hii anaamka. Mimi sikumwangalia, na mlango uliokuwa mbele yangu sikuufungua kwa sababu kelele zile zitamwamsha, na sijui pengine ana bastola pale anaweza akaniua. Hata kama amelewa, kubinya bastola haigharimu nguvu nyingi sana. Nikazunguka mlango wa nyuma, nikafungua kufuli ambalo lilikuwa linafunguka ukiwa ndani, lakini ukiwa nje huwezi ukafungua mpaka kwa ufunguo. Sasa nyumba iliyokuwa inafuata ilikuwa na majibu makali. Kwa knowledge niliyowahi kukutana nayo pia katika maisha kwamba mbwa mkali yeyote yule ukishikilia kengele zako hivi habweti. Ni sawasawa na kumuona nyoka anakatiza hapa alafu kajishika utovuoni namna hii, atagaragara pale pale tu, haendi. Kwa hiyo mimi nilipoingia kule, wale mbwa nilikuwa nawafahamu wapo pale, maana nilikuwa nawasikia wanabweta kila siku. Kwa hiyo cha kwanza ile kutumbukia tu kwenye geti, nikazishikilia kengele zangu. Wale mbwa hawakubweta, niliwasikia tu wanaguna mm, mm. Mimi nikapita kwa amani, nikaenda nikaruka tena hiyo fence ya pili, nikaingia kwenye barabara. Mtu wa kwanza kukutana naye alikuwa ni mtoto wa kike, msichana. Kwanza nilikuwa mweusi peke yangu maeneo hayo, halafu inawezekana aliogopa kumwona mtu mweusi pengine. Kwa hiyo alikimbia yule msichana, hakunipa msaada. Ikabidi sasa mimi nijiulize tu kwamba nielekee wapi, kushoto kulia, ili nikapata msaada wa polisi. Intuition ikaniambia kwamba nenda kulia. Nikaingia kulia, lakini wakati huo nimeshachoka. Halafu nikabea in mind kwamba sorry, nikabea in mind kwamba kuna wale ambao wamefuata fedha zao kule kwenda kuziangalia. Sasa wakirudi na mimi, wakirudi wakutane na mimi, wakiniona watanimaliza hapo hapo. Maana watu kama wale wanatembea wana kila kitu, bastora na nini. Kwa nikaliacha barabara kama hili, mimi nikawa natembea pembeni pembeni humu, nikichoka napumzika. Nimepumzika pahala, nikasikia watu wanaongea, nikafahamu jamaa wananifuata na wamenipata bila shaka sasa. Nikatulia, nikaangalia ni nani hao. Kuangalia vizuri.